Baada ya mzozo wa mpaka kati ya jamii za Kajulu na wazao wa Kanyuor katika kaunti ndogo ya Nyatike, kaunti ya Migori kusalia kwa zaidi ya miaka 20, mzozo huo hatimaye umefika kikomo baada ya serikali kuweka alama za kutenganisha mipaka yao.
Nimerudishia serikali yetu asante sana leo. Masoso ambao nilisaa uma sana hapa kwa mwaka mingi ni masoso ya ardhi, na leo jinsi nimeona serikali yetu wamekuja hapa na ile mashini mbalimbali kutoka sehemu Nairobi, sijui Kisumu na mina gani.
Kamishna wa kaunti ya Migori David Gitonga, na ambaye ndiye aliongoza zoezi hilo, alisema wameshirikisha wakazi pamoja na wahusika wengine ambao wameonyesha nia yao ya kushirikiana ili kuweka alama za mipaka hiyo.
From 2021, the teams from the area, the Migori County, that is the surveyors, the adjudication officers, and the land registrar in conjunction with the National Government Administration officers, they were able to get the original map from the Director of Survey in Nairobi, and they have been able to work, developed a plan, came to the ground, talked to the disputing parties, and agreed on the key issues. Using the GPRS, they have been able to identify the beacons, and we've been able to install them today.
Aidha, kamishna huyo alitoa onyo kwa wanaokusudia kutoa mipaka hiyo, akitaja kuwa vitendo hivyo vitakabiliwa kwa nguvu ya sheria na kifungo kisichopungua miaka 7.
I would want to tell the people involved in the area that we finalized, someone who might think of tampering with the demarcated areas is liable to not less than 7 years imprisonment according to the laws of Kenya. So I would want to tell the community members and the chiefs and assistant chiefs and the elders who are out here to tell the people to respect what the government has done.
Isaac Musyoka, Undugu TV.